Lakini hapa sisi, mimi niko jirani na nyinyi, lakini wengine kule sio majirani zangu, maana wako mbali na mimi. Lakini hata nchi nzima tunaweza tukawa na mataifa jirani. Wewe angalia umbali huo, lakini taifa la Marekani sio jirani. Jirani ni nini? Jirani ni nani? Na chanzo cha mjadala huu kilikuwa kinatafuta namna ya kuwabagua watu, kinatafuta namna ya kuwabagua watu. Kuna watu waliokuwa wametakaswa, wanajiona wamefaa mbele za Mungu, maana kwanza wanatahiriwa. Kwa hiyo wao walikuwa ni majirani hao. Mtu asiyetahiriwa sio nani? Sio jirani. Tena hata hatupasi kushikana nao mikono. Tena hata tukiwa katika ibada tukiona anaingia pale tunatakiwa tumfukuze. Hivi tunaelewana hiyo? Maana sio jirani. Majirani ni sisi tu. Walienda mbali zaidi. Wakaenda mbali zaidi, wakawaona hata ndugu zao Wasamaria sio majirani zao. Hivi mnajua kwamba Wasamaria ni ndugu wa wana wa Israeli? Hale? Tunaelewa hiyo? Sikiliza. Kulitokea tu mgawanyiko katika taifa la Israeli baada ya Mfalme Sulemani. Kukatokea mataifa mawili, taifa la kusini na kaskazini. Taifa moja likawa na makabila mangapi? Ambalo ndio mtoto wa Sulemani aliongoza hiyo. Na pale ndio palipokuwa na Yerusalemu. Na hilo ndio likaendelea kujiona kwamba labda ndio sahihi zaidi. Lakini kulikuwa na makabila 10 mengine ambao wale wao wakampinga huyu jamaa wakamweka mtawala wao, si ndio eh? Na wao mji wao mkuu wakaita Samaria. Kwa hiyo eneo la Samaria mpaka Yerusalemu lilikuwa ni la wana wa Israeli. Wakagawanyika tu kwa namna hiyo. Walipogawanyika wakapishana, wakawa kila hawa wanakwenda. Lakini bahati nzuri wakawa wanamtafakari Mungu yule wa wana wa Israeli. Shida ilikuja kutokea baada ya wao kugawanyika, baada ya wao kuja kutawaliwa. Maana walikuja kutawaliwa na kuchukuliwa mateka. Sasa wale wa kaskazini waliokuwa na makabila 10 wakabebwa na Waashuru. Na Waashuru wakasema sasa pale tutapeleka watu wetu pale. Ndio wakawaongoza pale. Walipopeleka watu wao wakawaongoze, wakawaongoza kwa kadri walivyoona. Wakakutana na madhira makubwa. Wakaambiwa, nyie sikilizeni. Pale alikuwa anaishi Mungu wa Israeli. Na wao walijifunza sawasawa na Mungu wa Israeli. Watafuteni Waebrania wanayejua kwamba Mungu wa Israeli anahitaji nini, ndio mwaweke pale. Wakawaongoza katika imani. Ndipo shida na vurugu zikafanya nini? Zikatulia. Lakini shida ni moja, wakawa na imani tofauti. Na wao wakaacha kuabudu Yerusalemu. Wakasema sisi kwetu sio Yerusalemu, tutaenda kwenye mlima ule pale. Wakawa wanaabudu kwenye mlima ule. Wengine wanaenda Yerusalemu, wengine wanaenda kwenye mlima. Ndipo sasa hawa jamaa wakasema hawa ni makafiri washenzi. Kuanzia leo hakuna hata kugusana nao. Kwa ndugu zao nao wakawa sio majirani zao. Na shida kwamba ndugu yako anakuwa sio jirani yako. Wakiwa wanabishana jirani yako ni nani? Kutoka amini Luka 10 kuanzia ule mstari wa 25 kukawa na maneno ya namna hii. Kuanzia 25 anasema, natazama mwana sheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Huyu alikuwa ni mwana sheria. Tunajua mwanasheria ni mtu anayejua nini? Sheria. Maana yake wao wamejifunza sheria. Ndipo akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Imeandikwa nini katika Torati? Kwa hiyo sasa hawa watu, kumbuka, wao walikuwa ni wanasheria ambao wanajifunza sheria kuhakikisha watu wanaenda sawasawa na nini? Na sheria. Kwa hiyo sasa akauliza, ndipo Yesu akamuuliza, kwani wewe unajifunza nini kuhusiana na sheria?
Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wewe mwanasheria, wewe unasomaje? Maana yeye si mwanasheria. Wewe mwanasheria unasomaje? Umejifunza nini? Umegundua nini? Akajibu akamwambia, akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako na kwa akili zako na jirani yako kama nini? Kama nafsi yako. Kumbe huyu jamaa bwana alikuwa anaijua sheria, maana alitengeneza summary ya sheria za Mungu, upendo kwa mwanadamu na upendo kwa Mungu, kama vile ambavyo mbao zilivyo mbili za sheria ya Mungu. Kwa hiyo akasamalize vizuri huyu bwana, akawa ameeleza vizuri. Kumbuka lengo lake ni kumjaribu Mungu, ni kumjaribu Yesu, aone Yesu anaingiaje mtegoni. Sasa sikilizeni watumishi wa Mungu, kabla sienda mbele mbali kwenye somo. Wako watu katika kanisa, washiriki wanaosafiri kwenda wapi? Mbinguni. Tunaokuja nao wapi? Kanisani, ambao huwa hawatafuti kutengeneza mambo yakae sawa, ila huwa wanasikiliza aone unakosea wapi. No? Na wakati mwingine anauliza aone utachomoa kwenye hilo swali. Hivi tunaelewana sasa? Unadhani lengo lake ni nini? Yaani yeye mwisho wake unadhani yeye anatarajia nini kitokee kama sio uharibifu? Hello? Yaani wako watu ambao huwa wanajaribu. Na mwingine mbaya zaidi anaweza akawa hata amerudi nyuma. Amerudi nyuma. Sasa mpange kwenye darasa la darasa la nini tunasema la ubatizo eh? Kimpanga pale na kugonga swali moja pale mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa anaanza kuzunguka zunguka kujibu swali pale. Mwishowe sasa wanadarasa wanaanza kutia mashaka. Maana kuna mtu amekuja kugonga swali. Sio kwamba haelewi anachouliza, ila anataka asikie utasema nini. Sasa watu wa namna hiyo hawataishi hata kanisa, katika kila kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda labda humu ndo hawapo. Haleluya. Sasa ni watu ambao wanakuwa wanatamani mambo tu yaharibike, wao sio kwa lengo la kujenga kama alivyokuwa mwanasheria. Lakini huyu mwanasheria aliyekuwa anajua Torati yote, anaielewa, alijibu swali lake vizuri kiasi kwamba hata Yesu alipendezwa na namna alivyojibu lile swali. 28 akajibu akasema, akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nao utafanya nini? Kwa hiyo akawa amemaliza. Yesu kimsingi akawa amefanya nini? Amemaliza. Lakini baada ya hapo swali likaja. 29. Naye akitaka kujidai haki, akitaka kujidai nini? Akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Sasa kwa sababu Yesu alikuwa anaelewa huyu jamaa mtizamo wake ni nini, na Yesu alikuwa anacho cha kufundisha ambacho leo watumishi wa Mungu tunapaswa kujifunza. Kwani hapo anamwambia kwamba alisema jirani yako ni Mwebrania? Alitoa jibu. Unajua alitoa jibu kwa kutoa kisa. Hello? Alitoa jibu kwa kutoa nini? Akasema sasa sikiliza. Napenda nisome siwe kama natoa maneno tu. Anasema Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka Yerusalemu kwenda wapi? Yeriko. Akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu kufanya nini? Kufa. Kwa nasibu, yaani kwa bahati nzuri tuseme, akapita kuhani. Jamani, tunaelewa makuhani? Hivi mnajua makuhani kazi yao ilikuwa ni kwanza, cha kwanza walikuwa lazima utoke katika kabila la Lawi, si ndio jamani? Lakini pili, wao ndio waliokuwa wanaunganisha mwanadamu na Mungu. Hivi tunaelewana sasa? Yaani mimi nikifanya dhambi naenda kwake.
Ndio analiongoza pale, anachinja pale, nalopoka dhambi zangu ananisikia wewe, hivi tunaelewana sawa sawa? Hivi huyu si ni mtu wa heshima kubwa sana? Kama anaweza kutuunganisha sisi na nani? Na Mungu, huyu mtu ana nafasi kubwa sana. Lakini alipita na yeye alipomkuta amelala karibu kufa, akapita namna gani? Pita kando. Sikiliza, huyu aliyepigwa yu karibu kufa. Kwa kifupi, hakumuonea huruma, alidharau, aliona bora afe, aliona anamchelewesha. Kwa hiyo akapita nini? Kando. Baada ya kupita kando, jamaa bado anapumulia juu juu, amezima kabisa. Akapita Mlawi. Lawi, kabila ambalo halilimi wala kuvuna, haleluya, linakula sehemu ya 10. Yaani makabila mengine yatalima, lakini lenyewe litapelekea, watakula zaka. Lilikula nini? Zaka. Lawi. Lawi, kabila ambalo ndilo ambalo kulikuwa na walimu ambao walikuwa wakifundisha sheria na utaratibu wa kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maana yake humo ndimo walitoka waandishi, humo ndo walitoka wanasheria, akiwepo huyu jamaa aliyeuliza. Kabila ambalo limewekwa mbele kwa ajili ya kuhakikisha nyumba ya Israeli inatembea vizuri katika safari ya kwenda mbinguni. Naye akafanya nini? Akapita. Alipofika pale akakuta naye amelala, akaona atamchelewesha, akate tu pumzi afe, maisha mengine yaendelee. Akapita kando. Yesu anasema hivi, akapita Msamaria. Hivi tunaelewana? Kwa lugha nyingine, kwa wakati huo akapita kafiri. Akapita nani? Kafiri. Mataifa, mtu ambaye hastahili hata kula chakula na yeye, mtu ambaye hastahili kukugusa, mtu ambaye hawezi hata kukupa maji ya kunywa, mtu ambaye huwezi ukaingia hata kwake, ndo akapita. Neno la Mungu linasema alipopita akafanya nini? Akamuonea huruma. Alipomuonea huruma, akaenda kwenye majeraha yake, akamfuta, akapaka divai. Unajua divai ni inaelekeana na spirit, ni sawa na spirit, sawa jamani, inaelekeana, na ndio maana ilitumika kutibu. Sasa akampaka pale divai kwa kitambaa safi, safisha vidonda, na hisi labda alimkalisha vizuri, jamaa akaanza kupumua pumua, akaona sasa anaenda vizuri, akampandisha kwenye punda wake, akaanza kutembea naye, akafika alikokuwa anakwenda, akatafuta nyumba, kana kwamba haitoshi, akasema hata gharama za kumhudumia nitalipa, endeleeni na huduma. Yesu akamuuliza mwanasheria ambaye kimsingi ni Mlawi, akasema hivi, kati yao ni nani jirani? Umeona swali lilivyoenda eh? Walikuwa wanaongea habari za nani jirani? Sasa baada ya kisa anataka ajibu yeye mwenyewe, ni nani jirani kati ya hawa watu watatu? Sasa bwana huyu mwanasheria akaona aibu kusema ni Msamaria, akasema ni yule aliyemuonea nini? Sio kwamba ni Msamaria. Yaani unajua hata kutaja Msamaria kanaleta kakigumizi mwe kwamba ni Msamaria, yaani Msamaria anafaa kuliko kuhani, anafaa kuliko Mlawi. Msamaria. Kwanza yule jamaa anahisi kama kulikuwa mbele za watu, aliongea kwa sauti ya chini, ni yule aliye. Maana ukiongea sana watu wanakushangaa wewe, yaani wewe unasema mbele za Mungu anafaa huyu. Halo? Sasa sikilizeni watu wa Mungu.
Mungu wa mbinguni anatupenda sote, tena anawapenda wazaidi wa dhambi. Narudia, Mungu wa mbinguni anatupenda wangapi? Sote, lakini zaidi wetu. Mbona hapo mnaweka kigugumizi? Mungu wa mbinguni anatupenda sote, lakini zaidi nani? Na ndio maana alikuja. Swali, kukitokea mtu ambaye hawapendi wa dhambi, ana nafasi kweli kwa Mungu wa mbinguni huyu? Hivi tunaelewana sawa sawa? Yaani kama tutawachukia wa dhambi, tutakuwa na nafasi kwa Mungu anayependa wa dhambi? La hasha. Maana yake tunaweza tukadhani tuko sahihi kuwachukia wa dhambi kwa sababu tunafahamu ni wa dhambi na dhambi zao tunazifahamu, lakini neno leo linatuambia kwamba tunahitaji kuwapenda wa dhambi zaidi. Tunapaswa kuwapenda wa dhambi zaidi. Unajua, ile fundisho ni kama lilikuwa kinyume sana na kile alichokuwa anaamini mwanasheria. Na wakati mwingine hili somo pengine linaweza likawa kinyume kwetu. Sasa ngoja niwaambieni kitu ili mjue kwamba na sisi ni sawa na yule mwanasheria, tena kwa vitendo. Kwa nini? Kwa vitendo. Ngoja niwaambieni kisa kimoja. Binti mmoja aliyekuwa mshiriki katika kanisa fulani, akiwa hajaolewa alipata ujauzito. Hello? Alipopata ujauzito, kwa kweli kabla hajazaa, yaani baada tu ya kupata ujauzito tu, alipeleka taarifa mwenyewe kwa shemasi. Shemasi, yaani hapa mimi mambo yameshakwenda ndivyo sivyo. Kama ulivyo utaratibu wa kanisa ni marudi, si ndio? Utaratibu ukaenda mpaka kule kabisa kanisani, amini kwenye baraza, ukaja halmashauri, kwa akaondolewa katika kitabu kwa kupewa marudi mpaka atakapobatizwa tena, si ndio? Yule binti mwenyewe hata kabla hajamuondoa akaenda kwenye darasa la ubatizo. Akaenda kwenye darasa gani? Akiwa kwenye darasa la ubatizo, tumbo lake si linaendelea kukua kama kawaida. Shule ya Sabato ikapanga darasa la ubatizo ndio litatutolea, litatuendeshea shule ya nini? Ya Sabato. Yule dada bwana, si yuko kwenye darasa la ubatizo bwana. Dada akawa anaenda kusoma ukuziaji. Hello? Anaenda kusoma nini? Muona pale dada amesimama pale na tumbo lake, anasoma ukuziaji pale mbele. Yaani baada ya hapo walifuata wazee wa kanisa na viongozi wa shule ya Sabato. Hivi mmeanzaanzaje kumpandisha yule pale? Na mnajua ana mimba ya uzinifu. Hello? Si amerudi nyuma huyu juzi juzi tu mmempandisha pale kutafuta nini? Tunaelewana? Mbaya zaidi, akapata taarifa Sabato hiyo hiyo, maana maneno yalikuwa mengi. Aliporudi nyumbani baada ya ibada kuu, hakurudi kanisani mpaka alipoenda kujifungua. Na mbaya zaidi, baada ya yale maneno hakuna hata mashemasi walioenda kumtia moyo ili arudi wapi? Swali, mimba ni dhambi? Amefutwa kwa sababu ana mimba? Halo, hivi tunaelewana? Aliondolewa ushirika kwa sababu ana mimba? Swali, Mtu akiondolewa ushirika sio muumini wa kushiriki shule ya Sabato. Sasa sikilizeni, kuna watu wa Mungu ni wanasheria. Yaani akiona mwanamke amebeba mimba, ule ujauzito sio wa ndoa yake, anaiona dhambi hiyo inatembea. Yaani anaiona nini? Yaani ile mimba anaona ni nini? Ndio hapo. Yaani sikilizeni watumishi wa Mungu. Ukiona hapo niliko kasema naweka hapo kichwani, taratibu anza kumwomba Mungu wa mbinguni, umwambie Mungu nisamehe, nilikuwa sijui. Haleluya. Sikilizeni niwaambie, mimba ikitungwa bila kujali kwenye ndoa au sio kwenye ndoa ni jambo la baraka kwa nani? Na ndiyo maana aliondolewa ushirika, sio kwa sababu ya mimba, ila kwa sababu mimba ilikuwa ushahidi wa uzinifu wake. Maana hata walipozini walizini wangapi? Tena huenda alimficha mwanaume, ndio maana naye hakufukuzwa, hakuondolewa kupewa marudi. Tunaelewana sawa sawa? Na yeye angepewa marudi. Kwa ile mimba sio dhambi, dhambi ni uzinzi. Sasa sikilizeni. Yaani unaweza ukakuta hata mtu aliyekuwa anashurutisha mmempelekaje pale, yeye ndio mzinzi, ila hajakamatwa, si ana mimba, si wa kiume. Hivi tunaelewana sawa sawa? Ushahidi si hamna. Ila yeye anaona mimba hiyo, dhambi hiyo, dhambi. Maana wadhambi mbele za Mungu hawafai. Huyu ni sawa na huyu mwanasheria. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa mfano mmoja tu huo kutaka kuonyesha kuna watu wana mitazamo mibaya namna hii. Sikilizeni niwaambie. Binti yule anastahili kutiwa moyo, maana amepewa marudi ili aingie asaidiwe. Hivi marudi lengo lake kufanya nini? Kusaidia, si ndio? Ili atambue ya kwamba uzinzi hapana, arudi awe muumini mzuri, abatizwe, asimame tena imara. Bwana Yesu asifiwe. Maana lengo la marudi ni kuongoa. Hivi tunaelewana sawa sawa? Yaani lengo la marudi ni kuwafanya watu waokolewe. Kwa hiyo sasa siku akijifungua, beba zawadi, fanya mpe zawadi, umwambie Bwana akubariki, hongera kwa kupata mtoto na baraka kutoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, mtu akionekana ni mwovu au mdhambi, maana yake ni kwamba anastahili kupendwa zaidi ili aweze kusaidiwa kuongolewa au kuokolewa. Lakini jambo la mwisho ambalo nataka niliseme, ukiona akili yako inaonaga wenzio kama ni wazambi wazambi, jua wewe ni mzambi mno. Hivi mnajua ni kwa nini? Kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie ni kwa nini nasema hivyo. Hakuna mtakatifu mbele za nani? Tunaokolewa kwa nini? Kwa neema ya Yesu Kristo ambayo kimsingi tungeacha kwa juhudi zetu hakuna ambaye angefanya nini? Angeokolewa, si ndio maana yake? Sikiliza mfano huu. Mtoto mmoja anakuwa na miaka 5, anaamua kuingia kwenye mashindano, na haya mashindano ni ya wanariadha ambao wanashinda kiulimwengu. Naye anasema, baba, mimi na mimi nataka nishindane na hawa. Babake anamwambia, wewe mtoto wewe umechanganyikiwa jamani wewe. Miaka 5 unataka ushindane na hawa watu. Watu wanaenda Kenya wanashinda, wanaenda Ulaya wanashinda. Wewe miaka 5 unataka kukimbia hujui vizuri utashindanaje? Mtoto anasema, mimi nataka kufanya nini? Kushinda, na nina imani kwa imani nitafanya nini? Na baba anamwambia, sasa sikiliza mwanangu. Sasa kwa kuwa umeamua kushinda, toka moyoni utashinda. Utafanya nini? Mtoto filimbi inapigwa, mtoto anaanza kukimbia. Baba yake mwenye uwezo wa kukimbia anakimbia, anamfuata mtoto nyuma. Mtoto naye anasema lazima nishinde. Haleluya! Ijapo wakati mwingine wanakimbia wanamwacha mbali, anasema lazima niwashinde. Na baba yake anamuona, anamuinua juu. Haleluya! Anamuinua juu juu, Mtoto yaani yuko hewani lakini miguu bado inafanya nini? Maana anakimbia, lazima ashinde, lazima afanye nini? Alafu baba yake anamfikisha kwenye mstari, umeshinda. Alafu mtoto anapiga makofi anasema nimefanya nini? Yule mtoto ameshinda sio kwa sababu ya uwezo wake, ni kwa sababu tu aliamini moyoni mwake atashinda, na yupo aliyemwezesha kufanya nini? Kama mwanadamu atajiona ni mnyonge na kujishusha, akiamini yupo anayemwezesha kushinda, hawezi kumwona mwenzie ni mdhambi. Ukiona una hiyo shida, basi una tatizo kubwa. Ujue bado wewe ni mdhambi sana. Kwa nini? Kwa sababu kwa kadiri unavyojiona, kwa kadiri unavyosogea zaidi ya msalaba, ndivyo unavyojiona dhaifu zaidi. Yaani kwa kadiri unavyopiga hatua kwenda msalabani, ndivyo unahangaika, unasema mbona mimi ni mnyonge na dhaifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitoa fundisho kubwa sana kwetu ya kwamba ni lazima tujione ya kwamba ni dhaifu, na wale dhaifu tuhisi wao wana afadhali. Moja ya vitu ambavyo niwaambieni tutashangaa mbinguni ni kuwaona wale ambao tulidhani hawatakuwepo mbinguni, ila wapo, na wale ambao tulidhani hawapo hawatakuwepo wapo, na wale tuliodhani watakuwepo ha. Hivi tunaelewana sawa sawa? Jambo lingine ni hili, hebu tusome Wagalatia sura ya 3:28 tuone kile alichotufundisha hapo katika Wagalatia sura ile ya 3 ule mstari wa 28.
28. Hata hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikilizeni. Hakuna ubaguzi kwenye suala la wokovu. Hakuna kijana wala mzee, hakuna tabaka lolote. Mungu anahitaji wokovu. Unajua aliposema kwamba makahaba watatutangulia hakumaanisha wataenda wakiwa makahaba, ila alimaanisha kuna wakati wataongoka, watafika mbali kwa uongofu wao kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujitahidi kwa ajili ya wokovu wetu, wasije wakatutangulia. Lakini pia tunahitaji kuwathamini watu ambao tunadhani ni wanyonge, dhaifu, bila kujali hata walio wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hata walio namna gani? Tuwapatie nafasi, tuheshimu nafasi zao, iwe ni ndani ya kanisa, iwe ni nje ya kanisa, tuwapatie nafasi zao, tuwaheshimu katika hali waliokuwa nayo, maana wokovu ni wetu sote, na kama tutawaona kwa jicho baya, huenda sisi ndio tukawa na tatizo, kama vile anavyosema kwamba wewe una kibanzi, mwenzio ana shida kubwa zaidi, lakini wewe unamwona mwenzio. Hiyo ni shida kubwa ambayo inaweza ikatupatia nafasi, inaweza ikatukosesha nafasi ya kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Fungu kuu ambalo tulisoma katika siku ya leo la Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 ambalo linasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo sisi, dini ina mambo makubwa ya msingi mawili: kuwathamini watu wengine bila kujali ni nani na tabaka, kuwathamini kabisa. Lakini pili, kujilinda na uovu, kujilinda na dhambi, tusiwe dhambi. Sasa tukija katika kanisa mahalia kama hivi, ni lazima tuangalie tusiwabague watu. Anaweza akawa ni kijana ambaye ukimuona sema ni kijana kihunihuni tu hiki, lakini umefanya kazi gani kwa ajili ya kumsaidia katika wokovu wake? Bwana aweze kutubariki sana, abariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, Ingawa sikumpenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu. Ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
Baba yetu unayeketi juu mbinguni, tunasema asante kwa namna ulivyoweza kumtumia mtumishi wako akanena na mkutano huu. Kwa kweli tumejiona, tumejipima na tumejitafakarisha ya kwamba hatujawatambua majirani zetu. Ingawa tunaishi katika jamii, lakini Baba mbinguni tumekuwa ni watu wa kuchambua baadhi ya watu kuwatendea haya mambo. Baba mbinguni, sasa tuinue, tuanze kutembea, tukawatambue majirani zetu, tukawahudumie, tukashughulike nao. Baba mbinguni, tukafanane na tabia yako. Mchana wa pekee tunapoahirisha vipindi hivi asubuhi, endelea kuwa nasi katika mapumziko. Hatimaye tutakaporejea jioni, Baba mbinguni, ukaendelea kutubariki na kuwa mbaraka mkubwa katika sabato hii ya leo. Ndilo ombi letu kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina.